Mwanangu, tuachane na tofauti zote ambazo nishakutendea, tuachane na mbengilenge mbingise zote, ndugu yangu. Yule jikishupa inabidi tumdondoshe kwa hali yoyote. Yaani mimi kila nikilala usingizi sipati, naona kabisa kuna kitu hapa duniani sijatimiza, na kitu chenyewe ni cha yule jikishupe. Yule jikishupe yule inabidi adondoke for any time, for any reason. I tell you something true, lazima yule mtu adondoke. Niamini mimi, believe me Vipuli, naomba uniamini Vipuli, yule mtu inabidi adondoke. Haijalishi tutatumia gharama gani, haijalishi nitatoa shilingi ngapi, haijalishi nitauza shamba la bi mkubwa, lakini nataka kibonge aonje ardhi.
Nikuulize swali. Kwani unahitaji yule mchana? Kwani unahitaji yule mchizi anguke?
Yaani mimi ni si nikwambieje Vipuli, mimi kukuelezea situation inayofanya ule demu tumdondoshe. Yaani naona unaweza ukatupa hiyo sigara ukamfuata sasa hivi pale ukamuua, lakini nataka iendelee kuwa siri yangu, ila we nisaidie hiyo kazi, adondoke. Yaani nataka twende tukazike msiba wake kabisa, yaani kwamba wewe kibonge maelo. Kwa hiyo tofauti tuzitoe, tushirikiane. Sasa hivi nitafanya siri, siwezi kutangaza hata ukinitapeli. Hata sasa hivi hapo ukichukua hela, ukichukua simu, siwezi kumwambia mtu. Nishajua kwamba wanaume siku zote hata ukiibiwa inabidi uwe na haka. Yaani hata ukikutana na mwanamke wako amesaliti, amekusaliti, umemfumania, mwanaume yote ibidi uwe na haka. Usimwambie jirani, huyu mke wangu kaingiza mwanaume, hapo nakuwa sio wanaume. Kuwa na haka.
Wewe aka umekatoa.
Mimi nako sasa hivi. Sasa hivi siwezi kusema chochote, ila niahidi kwamba tutamwangusha.
Siwezi kuahidi kwa sababu nakujua wewe mwenyewe kaka ni jepesi sana. Sasa sikia. Nipe muda nitafanyia kazi.
Ah, sawa, kwa hiyo utadu, yani kuna kitu kitaendelea, si ndio?
Nimekwambia nipe muda nitafanyia kazi.
Muda hapa sina sasa, sijui nikupe nini ili unielewe. Muda hapa sijabeba leo.
Unataka nikuzingue?
Ah.
Sasa mzee mwenzangu, leo nimekuja na bonge la idea kwa ajili ya kumkamata huyo binti yako.
Mkamate binti yangu?
Ndio.
Bana, sitaki umkamate binti, bora unikamate mimi, unipeleke mimi.
Sasa wewe nikupeleke wapi?
Binti yangu sasa sitaki.
Ah, unaona mambo yako sasa. Wewe nikukamate, wewe nikupeleke wapi sasa? Nikukamate kwa kosa gani?
Iko ndani taratibu.
Sasa mambo gani hayo unaongea? Wewe sema mimi nimekuja hapa kwa njia hii moja tu.
Mbona unga nguvu? Yuko ndani, yuko ndani.
Kwa hiyo nikawachukue polisi tuje tumchukue.
Ah, nikamate mimi. Usikamate mwanangu, sitaki
Wewe nikupeleke wapi kwa kosa gani wewe? Wewe mbona unamtetea sana binti yako? Eh? Acha kumtetea bwana wewe.
Usiropoke, iko ndani.
Usiropoke vipi wewe unatetea maovu bwana? Wewe vipi wewe mzee wewe unazingua wewe? Ah.
Au sio? Mnalichoma au sio?
Mwenyekiti anataka kupeleke polisi, nikamwambia nipeleke mimi babake.
Mwenyekiti wapi tena? Ushaanza, mimi sio mwenyekiti. Wewe si ndio umeniita mimi nije hapa kwa ajili ya mwanao au?
Unanichochea.
Na kuchochea vipi? Wewe hebu mueleze ulichokuwa unaniambia, ulichoniitia mimi hapa, simwambie, si huyo hapo. Unamuogopa?
Sikiza pale.
Na.
Kwa sababu bado unalichoma, mimi nikajua hizi mambo ushaacha. Choma ndani.
Mwenyekiti.
Wewe choma ndani, mimi tutamaliza na ndani. Sasa vipi? Sema wewe. Nisubiri hapa mwenyekiti.
Ah, bwana mimi sio mwenyekiti.
Sasa nimesema nisubiri.
Haya poa. Sasa ngoja watajuana wenyewe huko ndani, ngoja mimi niondoke zangu sasa.
Oya, oya, oya. Wewe mwenyekiti. Wewe.
Mimi sio mwenyekiti bana wewe. Mwenyekiti ni yule mwingine, sio mimi.
Mwenyekiti nani sasa?
Si yule ndugu yangu ule.
Ndugu yako nani?
Kwani wewe umjui au? Mimi sio mwenyekiti.
Umeoga nini wewe?
Hapo wewe mwanangu kila siku tukikutana ubabe ni kunisearch tu kunisearch tu. Mimi leo sina kitu chochote.
Ah, na Msimbazi au sio?
Bwana hiyo hela kuna sehemu nimetumwa bwana, kuna nani inabidi nikanunue.
Sasa sikiliza mwenyekiti. Wewe jembe, sema nini?
Jembe vipi unachukua hela yangu afu unaniambia jembe?
Kimazingira mimi sipendi kufokewa. Nitakuchenjia sasa hivi. Nitakukata mitama sasa hivi. Unajua. Kwanza umenikosea afu kwenye himaya yangu unaniletea ubishi, au sio?
Mimi nimekosea nini sasa?
Au nikuvue nguo hizi uondoke bila nguo.
Sasa unanivuaje sasa unataka kuniaibisha sasa mambo gani hayo?
Sasa sikiliza, kausha.
Miki mazingira ile bado sijala. Hii nimechukua naenda kuongeza mafegi lili fresh baridi. Niletee hela nyingine ya matumizi.
Sasa ile nilikuwa naenda kununua madaftari ya watoto bana. Hebu basi nipe hata kidogo basi.
Wewe si unalipenda mimi au sio?
Sawa, ndio kukupenda na kupenda, lakini sasa wewe mwenyewe tatizo lako ni mtemi mno.
Oh, tembea. Tembea. Usididie. Wewe baadaye leta hela matumizi.
Juma jicho kapagawa. Oya Juma jicho huyo. Akili zake hazipo sawa.
Ulinidanganya kile kidogo changu mimi nikapambana na madhaifu yangu. Wewe una roho gani? We mubaya, kidogo changu nilikupa, ila wewe ukaondoka. Katuka tusitojuta nielewe. Moyo nyama so mifupa, maumivu meachoka, kukupenda sitochoka nielewe. Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda.
Oya vipi, mbona mzee unaniita afu niambie chochote, shida nini?
Sikiza nikwambie. Mimi nimekuchukua paka kama mke wangu. Tuje hapa tutulie, tuangalie maisha yanasemaje. Unakuja na unaingia kwenye mkumbo, unavuta bange na mwanangu, eh?
Hi? We mzee vipi? Yaani navuta bange na mwanao kimisingi ipi kwa mfano? Oya sikia. Mimi bange nimeanza toka na nyonya kwa mama yangu, sawa? Kwa hiyo tuheshimiane.
Tume. Mtume. Kumbe nimeingia cha kike. Mimi nilikuwa na mtoto mrembo, mzuri, tunakuja kuanza maisha. Na unaokoa. Yule kama mwanao, wewe ndio wa kumkanya yule umfundishe. Wewe tena unakuja unajiunga.
Nini we? Yule mwanangu mimi. Mimi na uwezo wa kuzaa mtoto kama yule. Eh? Mimi na uwezo wa kuzaa mtoto kama yule. Jike lote lile, jitu zima lile. Hmm? Oya wewe. Kaza. Haya ni matunda yako uliyopanda. Vuna.
Una roho gani? We mubaya, kidogo changu nilikupa, ila wewe ukaondoka. Katuka tusitojuta nielewe. Moyo nyama so mifupa, maumivu meachoka, kukupenda sitochoka nielewe.
Nije nimepata mke wa maana, aje patulie. Kumbe ndo kwanza nimekuta gari kwenye, nimekuta mwanamke sijui chini ya mkorosho.
Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli.
Baada kokota embe nimekuta korosho. Da! Mungu, Mungu mimi kila kwangu mimi ninachopanda shida. Kila ninachopata mimi kwangu mimi maekaeka.
Mimi nikipenda
Kweli eka eka, kweli eka eka.
wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli.
Mwanangu shida, huyu mwanamke nilimpata kwanza maisha nayo shida. Sio nitanguke wapi mimi mzee chako? Ah, toba, mpuputu mpuputika.
Nimekoma, yeah, nishapona.
Babeki. Yaani ya mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuchana ukweli, sawa? Wewe ni mtoto mdogo. Yaani ile kindagate ndo unaanza wewe.
Sawa mimi
Yaani anga hizi wewe uingii babake nakwambia uingii hizi anga wewe.
baridi ndio maana nimekwambia mimi nimekukataa. Yaani nishakukataa. Mimi siwezi kufanya kazi na mchumba kama wewe. Wewe kaa nyumbani, pikia, mhudumie mume wako, hata mume mwenyewe hawezi akakuoa.
Au sio?
Wewe vipi wewe? Unaletea pigo za kisera mimi. Eti naona unajikuta msela mbele yangu mimi. Sikiliza sasa. Mimi nimekuja hapa ubaya ubwela. Sikuchekei, sikuchekeshi yani. Umeelewa? Kwangu mimi wewe mchumba tu. Tena Zuchu nakupiga wewe hapo.
Oh, mwanangu nimekuja na
Oya mjomba, vipi? Mbona kifua wazi boxer, shida nini?
Wewe unatakaje?
Yaani usiniambie leo muuni naye kakubali mapigo katulia. We vipi wewe umekalishwa kishuba miti we mshamba nini? Si bora ungezaliwa mwanamke, wauni wa kushone, wauni wa kukamie, wauni wa ku Wewe umevuliwa mwananguo na mwanamke kweli? Are you mad? Yaani uko kwenye mad fashions. Eh?
Wewe unatakaje?
Umekuwa
Yaani mimi nakuuliza wewe unatakaje? Mbona maneno mengi afu sikuelewi point.
yaani hebu niambie umetoka wapi kwanza? Kifua wazi, una boxer, boxer yenyewe ya mikanda inaonekana kabisa 2001. Niambie umetokea wapi?
Alafu nikisha kwambia kusaidia nini?
Anieleze tu, mimi nilikupa kazi, umetokea wapi au ndio umeshazidiwa umevuliwa nguo?
Oh, hizo hizo kazi zako mbovu ndo zimeniharibia mimi ujue. Pia mambo aliyokunipa mimi madira ambayo hayaeleweki, mimi mind.
Kwa hiyo
Alafu usije ukaniletea kauli kama hizo, nitakuja kuzingua na wewe mwenyewe hapo.
wewe Fatuma nyamaza, wewe sio muuni ushavuliwa nguo, nyamaza wewe. Yaani wewe unanikaziaga wewe kiwe nini nakupa kazi, umechukua hela yangu, rudisha hela yangu. Kumbe wewe mchumba tu, angalia umevuliwa nguo na wanawake. Sikiliza, wewe mchumba tu, wewe unasemaje wewe? Kaza nyama hizo. Kumbe sio muuni, mimi nakuogopaga tu, umeenda hewani kumbe chura tu. Chura Adija mrefu wewe, Adija mrefu unasemaje? Nakuchumu kabisa wewe. Wewe unasemaje wewe? Wewe sio muuni wewe, umevuliwa nguo nimekupa kazi, hem tembea. Chora, cheza watu waone. Maajabu. Chora ananesa. Mama, moto, maji ya maji hiyo. Chezesha tope we. Lioni limekaa. Mpaka mate yani nilipomwaga.
Ule mtaa niliokimbia una vitu vyangu vingi sana, una misingi yangu mingi sana ya kimaisha. Sina cha kufanya, inatakiwa nirudi tu, kwa sababu asilimia kubwa ya maisha yangu nimewekeza kule, na rafiki yangu Juma Jicho sijui atakuwa yupo katika hali gani. Inanipasa nirudi tu, sina jinsi ya kufanya. Ya, itabidi nirudi tu.
Ulinidanganya kile kidogo changu mimi nikapambana na madhaifu
Sina kazi yoyote mjini, cha kufanya ni kupambana tu, narudi kule kule, nitaingia kwa staili mpya.
we mubaya
Lazima nibadilishe muonekano, nitajifanya Mpemba, nitatapeli kila mmoja.
kidogo changu ila wewe utaondoka katu katu sitojuta nielewe.
Sawa sawa.
Moyo nyama so mifupa mau.
Oh, mnaangalia nini? Mnaangalia nini? Eh? Mbona mnaangalia huku tu amwangalie huku?
Si ndio yule muone huyu. Makubwa.
Leo kimempata nini?
Itakuwa mwezi mchanga kimempamba. Kuna uhuni lakini kule kuzidiana shoga yangu.
Kampata mwenzie.
Kamshenyeta. Hem, twende. Asija akaja shoga yangu akaja kutuvamia bure.
Oya Juma jicho huyo, Juma jicho kapaga. Oya Juma jicho huyo.
Bana mzee, mimi nimekuja kwa swala moja tu. Nimesikia kwamba unataka uachie ngazi, yaani wenyekiti hautaki. Sasa mimi nimeona hiyo ni fursa kwangu waambie wananchi wewe wenyekiti unauacha sawa, lakini hauchaguliwi mwingine, sababu ukisema kura mimi hawatanipa. Sema unataka unikabidhi mimi mwenyekiti, mimi niko tayari hata sasa hivi hapa nipe vitabu sijui vya mihuri ya nchi sijui nini niwe mimi mwenyekiti, niko tayari hata sasa hivi. Sijui unaelewa? Yaani kwa sababu najua nikiwa mwenyekiti zile pisi zote watoto wote wakitaka sijui kuenda chuo kupewa mikopo waga wanapitia kwa mwenyekiti. Mimi nabonda. Kabla mtu hajaenda sijui South Africa sijui passport yake inahitaji saini sehemu anapotoka, mimi nabonda. Wake za watu sijui mtu karushwa hela kwenye kikoba sijui nini, mimi nabonda. Kwa hiyo unakuta ni mwenyekiti wa mafursa, fulu fursa. Sio una hiyo. Hiyo zinakupita wewe kweli. Sasa nipe mimi nikuonyeshe hizo fursa zinavyopitia hizo. Mtu akija na swala lake muhuri 2000 na mgongo.
Ah, kukupa hii kazi unafikiri mi kuna shida yoyote? Hamna shida ya aina yoyote. Kwa sababu lakini ina changamoto zake.
Awe hakuna changamoto. Mwenyekiti una changamoto gani wewe? Wewe unaona mwili wangu ulivyo hivi kama nini?
Ah, sio kama
Kama beleshe la jeshi.
Ukinipa wenyekiti na nona, kwa sababu nakuwa mtu akija na kesi naambia leta kilo ya mchele, una kesi yako hisi leta kilo ya nyama. Hii kesi ili ishe ibidi tule tushibe. Yaani unajua viratiba vya ajabu ili nile.
Mimi unavyoniona hapa, mara ya mwisho hata kununua nguo mpya sikumbuki ni lini.
Aya, wewe hujui kutumia fursa.
Sasa wewe unasema uje usijui utembee na wake za watu, sijui mademu, sijui nini na nini. Hivi unafikiri sasa huo ndo uongozi mzuri huo?
Uongozi mzuri unajua ni upi? Huo ndio uongozi mzuri kwa sababu mtu akigombana na mke wake akija kushtaki kwako, unachokifanya ni kumuita yule mke wake ulale naye ili aheshimu mambo ya wanaume. Unajua ni yaani kesi ya mwanamke tena mwanze kusuluhisha, unamla yule mwanaume. Nisiharibu siri za kambi. We nipe tu hicho kitengo, nipe cheo, takuonyesha mbele.
Sasa wewe
Hii nchi itanyoka.
nikikuachia hii kazi, wewe nakwambia kila kukicha kesi zitakuwa haziishi hapa. Baada ya kuja wanawake watakuwa wanakuja wanaume. Sijui unanielewa.
Na wewe unakuwaje mwenyekiti uruhusu kesi ziishe? Wewe ni mpumbavu ni? Kesi inabidi ziwe. Yaani mimi kwenye uongozi wangu nahitaji watu wagombane, nahitaji ndoa zivunjike, nahitaji migogoro ya familia. Ili mradi uwenyekiti wangu uonekane. Wewe unakuwa mwenyekiti wiki watu hawajauana. Wewe mwenyekiti gani? Wewe unakuwa mwenyekiti wiki mtu hajafa. Yaani mwenyekiti inabidi ndani ya siku mbili mtu kachomwa kisu. Yaani vikesi hapa na umeenda umefumania mwanamke naye kapasuliwa kichwa, hadi ufika pale madamu ndio una mwenyekiti unajipaka kwenye shati unaonekana yeye gentleman. Mwenyekiti gani una hata mabalaa? We mwenyekiti au tenki bovu?
Sasa wewe unaitaka hiyo kazi? Wewe njoo kesho mapema, ikiwezekana usinywe hata chai. Chai utakuja kunywa nyumbani kwangu. Mimi nikukabidhi makaratasi yote, dokumenti zote. Nikupe kijana ufanye kazi kwa uhuru.
Alafu ujue nini? Walikosea kukupa wewe mwenyekiti. Ujue mimi nina CV zangu za mwenyekiti. Yaani mimi kwenye shule nimesoma kitu kimoja wanaita development menkwa psychology. Yaani development menkwa psychology ni kwa sababu ya uongozi. Yaani mimi nadili na mambo ya entrepreneurship, yani kuongoza taifa. Factual infrastructure, agriculture, memorable disease. Yaani mimi ndio vitu nimesomea. Kwa hiyo wewe usiogope.
Hapo umeniacha kidogo, hiyo ni Kiingereza au?
Hujasoma wewe, wamekupa tu kwa sababu wanakujua. Mwenyekiti tungepewa sisi. Memkwa distada. Alafu kuna hiyo moja, kuna somo moja tulikuwa tunasoma inaitwa environmental disorder. Yaani hiyo inadili na mambo ya matenki, masupply. Mwenyekiti, wewe kesho nakuja bwana. Maliza.
Asante sana. Yaani atakuwa amenisaidia vibaya mno. Yaani sasa hivi nahisi na mwili kidogo utarudi.
Tangu kaenda kununua unga huko. Sasa kuchambua mboga. La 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 la, kazi kusaidiana, sio mwanamke afanye kazi peke yake nini? Lazima mtu msaidie mkeo. Vijana sasa hivi wake zao jua hawasaidii. Wana kurupuka tu kama mijoka. Sio vipi? He. Mbona hivi na kichupi? Unautaka kijana? Na unataka kipini una.
Mzee, naomba nisaidie nguo zangu. Nguo zangu zipo ndani.
Kachukua nani?
Binti yako ndo kanichukulia nguo.
Hey, toba nifa. Kama ndo mwenzio ndo kakuibia. Wewe unitesa wewe. Leo umekutana na mwanangu. Mama!
Acha usipige kelele sasa, sija kasikia. Naomba nisaidie kanichukulie nguo.
Kachukua yuko ndani. Kachukua yuko ndani.
Siongee kwa sauti atasikia. Naomba nisaidie nguo zangu ni stili.
Mwanangu Sekela, kaja huyo hapa, anakimbia. Kichupi kama mkojani anavua dagaa kamba.
Oya. Dawa yangu vipi?
Unasema?
Dawa zangu ziko wapi?
Sasa dawa hapa mimi natolea wapi wakati umeniona nimekuja na kipenzi?
Kwa unazingua au?
Dawa mpaka niende nirudi. Silipo naye hapa. Alafu sikia, usiniendeshe kuhusu dawa, sawa? Mimi mwenyewe kitu nilichofanyiwa sijakipenda hata kidogo. Sawa.
Oya babu tulia, nimekufanyia mimi kakufanyia mtoto yule.
Aha, kuona nipandishia sauti. Sasa endelea kunipandishia sauti, mimi nimwambie mume wako kwamba bwana wewe umeolewa na mwanaume mwingine ambaye upo naye. Endelea kunipandishia sauti niende nikamwambie.
Kwani umejuaje hayo mambo?
Usitake kujua mimi nimejuaje. Sikia sasa. Nikija kwa mara nyingine hapa lazima nilipishe kisasi cha kukutana na wewe kimwili. Ukikataa namwambia mwanaume wako.
Ulinidanganya kile kidogo changu mimi nikapambana.
Yule muni nguo kapataje? Eh? Na yule mke wangu anaongea kitu gani? Au anamtaka? Ah, ngo nikampe mwanangu.
We mubaya.
Yaani uongozi rahisi, ila jamaa siku iko. Mbona mimi siku ya pili inatamba kabisa? Na hamna shida. Vipi binti?
Safi.
Hebu sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Mbona kama sura ngeni? Sogea hapa, sogea. Sogea.
Sasa hizi.
Unaenda wapi?
Ngoja nitue babangu. Hata sielewi babangu naelekea wapi. Maana nimetoka zangu huko, mimi mgeni katika huu mtaa ndo nimefika namtafuta mwenyekiti ili anielekeze vizuri maana sielewi.
Ah, yani wewe ulikuwa unahitaji upokelewe sasa uingizwe kwenye mtaa, si ndio? Ah, Mungu anakupenda. Ujue mimi bahati nzuri mtu wa toa mdudu. Toa, usiogope. Unaogopa mdudu huyo mdogo afu ile mingine mikubwa uogope. Anyway, mimi ndo mwenyekiti wa huu mtaa. Yaani bahati nzuri umekutana na mimi face to face, hata hujaenda mbali.
Hey, kumbe ndo mwenyekiti.
Na hapa nilikuwa najaza hii ni oda imetoka serikalini kwamba nichague mabinti 10 wa kuwapeleka wakapewe milioni milioni za mkopo. Kwa hiyo ndio nilikuwa na kwenye watu 10 nimepata 9.
Wewe baba kweli?
Sasa wewe unaweza kuongeza jina lako tu hapa likawa la 10. Ukapewa milioni, wewe unahamia mtaa unapewa na milioni yako.
Ndio.
Unaona ilivyokaa sasa? Unaona mtaa wetu usivyo na wachawi.
Basi. Kabisa. Maana kule nilipotoka kule hatari.
Unaitwa nani?
Naitwa Sabra.
Sabra nani? Jina ya baba?
Sabra Musa.
Musa. Umeolewa?
Hata sijaolewa.
Ushawahi kubeba mimba labda ikatoka? Ushawahi kufanya lakini mapenzi usikatae na jaza ushawahi. Wala hamna mjinga utamdanganya wewe. Ushakaa sana wanaume. Tuachane hapo tayari hapo. Umesema umetokea wapi?
Nimetoka Kisarawe huko.
Kisarawe. Mbona hujabeba nazi sasa? Kisarawe gani? Umetoka?
Zipo humu. Yaani hapo humu kuna mizigo, kila mizigo ipo.
Kwa hiyo hapo ulipo ushachelewa.
Kitambo tu.
Kitanda unakijua. Sasa binti, hapa mimi nimekamilisha kukujazia. Lakini kosa ulilolifanya, kwa nini hujavaa nguo ya ndani? Ah, usifiche, kwa nini haujavaa nguo ya ndani?
Tatizo nilikuwa nimezifua kwa hazijakauka, nimeziweka kwenye begi zikikuwa navaa.
Kwa hiyo kweli hujavaa. Sasa
Kwanza umejuaje kama sijavaa nguo ya ndani jamani?
na maana kwani wewe huonekani? Mimi na macho yangu yanaona mbali. Yaani mimi nikikuangalia hivi najua kabisa wewe umefanya mapenzi jana na hujaoga. Yaani najua. Kwa hiyo kumaliza hapa, wewe nenda ulipofikia, kama ni wapi wewe ushasainiwa, lakini baadaye jioni kwangu ni pale. Hapa nimekaa chini ya mti wangu. Uje ili ujae kwenye daftari la makosa, usaini makosa yako ya kuingia mtaani kwangu bila nguo ya ndani. Kosa la kwanza. Kosa la pili, kama jioni hutakuja. Na unajua akishafika makosa 4 unafukuzwa mtaani hata kama kodi umelipa. Naomba uondoke binti.
Makubwa haya.
Sio makubwa, makubwa yapo jioni utapokuja kwenye kitabu cha dhambi.
Kali ya mwaka.
Mshenzi.
Baba una yako.
Sio baba na yangu nini. Hem, nenda. Sasa huko unaenda wapi? Siende huko ulipo. Sikiza. Ili kosa lako lionekane ushahidi, jioni pia usiivae. Maka ukivaa utaua ushahidi.
Wewe.
Usiivae, sawa? Anenda.
Wewe baba una yako.
Sio na yangu vishenzi ni. Umekuja kututamanisha kuhamia. Yaani yule mwenyekiti kajichanganya. Wa kwanza huyo. Wa kwanza.
Hivyo mzee unanichukulia poa eh? Sasa nisikilize mzee. Mimi najua hizo nguo unazo wewe, wewe ndio umezitoa hizo nguo. Natoka nikirudi faza nizikute hizo nguo.
Oya Juma Jicho huyo, Juma Jicho kapaga. Oya Juma Jicho huyo, akili zake hazipo sawa.
Wa mheshimiwa. Mheshimiwa.
Vipi kijana? Mimi?
Deki hata sigara wake. Sasa ndaka na wewe.
Vipi kijana wangu? Fresh. Salama lakini. Naona hapo umetulia.
Oh, sikia mheshimiwa. Sogea basi, bora kaa mbali na mimi.
Ah, sio kama nakuogopa. Hapa hapa tu sina. Kwanza mimi sasa hivi sio mwenyekiti. Vipi tena? Mimi ni kamanda mwenzio kuanzia sasa hivi. Vipi sasa mbona tena utaratibu wa kusachiana mifukoni ndo nini sasa?
Oh, tulia wewe mwenyekiti wewe.
Mimi sio mwenyekiti nimekwambia au sikii au?
Wewe. Sikia. Nauza simu hiyo hapo.
Ushachanganyikiwa tayari. Ah, simu yangu mwenyewe tena uniuzie mimi mwenyewe tena. Hiyo akili matope hiyo.
Wakaona nunua simu au ununue?
Unanilazimisha eh?
Ah, basi baridi, tembea.
Nitembee niende wapi sasa?
Tembea babu, mbona unaniletea micholesho?
Nipe simu yangu.
Nikupaje simu yako? Nakupaje simu yako wakati hii simu yangu?
Mimi najua wewe sasa hivi uko alofu. Sema nini? Shika hii buku hii hapa hii. Nenda kapoze machungu. Si unajua tena.
Hiyo mimi hainitoshi.
Haikutoshi eh?
Eh.
Yaani pesa nakupa bure alafu unaniambia haikutoshi. Kama unajua kutafuta vile.
Basi baridi, nenda, mimi ndaenda kuiuza sehemu nyingine.
Kamanda, hebu acha habari zako bana.
Nimekuambia simu buku stoi, mbona unielewi mzee?
Na haya leta nakupa hela nyingine.
Ah, ongeza hela hiyo.
Hela sina mimi, hela nyingine, hela ndo nilokuwa nayo hii hapa.
Kama uliokuwa nao hiyo, tembea.
Sikia nikwambie kitu. Nina dili nzuri sana. Kama tutakubaliana utafurahi.
Kwa mwanangu kuna dili.
Sehemu yote utaheshimika.
Sasa sikiliza, dili gani? La kuua au la kujiua mimi mwenyewe?
Ah, hilo la kuua hilo hapana. Una shida wewe? Yaani ujiue mwenyewe. Hasa litakuwa dili gani hilo? Sema dili la kuua, hilo sio dili. Manake ndugu yangu ukiua, Segerea inakuhusu. Usiku mchana, jua, uelewi chochote. Wewe njoo nyumbani kwangu, kuna dili ambalo ukifanya hilo dili maisha yako yote yanabadilika. Huo uni yote sijui na mpaka mavazi yako yote yanabadilika. Sawa? Shika hili buku sasa.
Ah, hilo buku weka nalo kwa sababu umeniambia
Amna wewe shika bwana. Wewe ni kamanda mwenzangu, shika shika. Usio na wasiwasi. Sawa? Usikose kuja, sawa?
baridi. Ah, dili zao ndo zile zile, baada atakuja kunipa kazi ya kumfuata Sekela. Lakini dili tu la Sekela na wachoma. Yaani hao. Ah, ila ule sitaka nifanyia ubaya sana.
Toka!
Bwana nisikilize bwana mzee wangu. Nisikilize basi, nisikilize nikwambie sasa.
Toka! Toka, toka!
Sasa nitoke niende.
Toka bwana, toka, toka!
Basi nisikilize nikwambie ninachotaka kuongea.
Toka hebu toka. Toka, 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 toka.
Mambo gani hayo sasa?
Toka! Mimi kila siku nateswa kwa ajili yako na mwanangu napigwa kila siku kwa ajili yako. Hapa usije unafuata nini?
Kwa hiyo unavyo mimi ninachofanywa mimi wewe unafurahi kabisa. Anachonifanyia mwanao kila siku ananitesa, wewe unafurahi.
Mimi nishachoka, anza usije sasa hapa.
Sasa nisije kivipi wakati mimi nimekuja hapa kutoa mashtaka yangu bwana wewe?
Sitaki. Mashtaka sio nini?
Mimi kuna mpango ambao nataka
Wewe mzee, leo nimekuja kwa ajili yako. Sasa nisikize kwa makini. Si binti yako alijifanyia mjanja kunitesa mimi? Sasa leo nakuonyesha show.
na bora umekuja. Huyu leo huyu mzee huyu leo atatutambua. Hizi nywele hizi lazima tukunyoe leo wewe. Manake wewe na mwanao mnasumbua sana. Inuka juu.
Hivyo mmeamua mje kunitesa mimi nyinyi wawili. Wewe unakuja unanipiga mtama, eh? Wewe unao unanisema vile mwenyekiti. Sasa sikilizeni. Mimi si unajua mimi mzee chako, mimi mstaafu wa jeshi. Nenda ndani kuchukua bastola yangu. Na kuweni watu wawili na kuchanganya watu wawili na kuweni.
Kachukue njoo nayo. Kachukue njoo nayo.
Nenda kuchukueni.
Wewe basi tola gani wewe usichanganye
Kachukue.
Haya, nenda
wewe.
Kachukue.
kuchukua, nenda kuchukua.
Njoo na kiwembe tunyoe na nywele hizo kabisa.
Kachukue. Kachukue nakwambia.
Muone.
Wewe vipi wewe?
Mmekimbia eh? Kaeni, mmekimbia. Kula leki. Kaeni ngikuteni utumbo sasa hivi. Mimi ndio mwanajeshi mstaafu. Sisi tuna mbinu nyingi jeshini. Ile tisha toto tu kula leki. Nilifanya hivi tu. Mkimbia wenyewe. Kula leki. Njoni tena muone. Sisi tuna mbinu nyingi wanajeshi wastaafu. Enzi ya Nyerere hiyo. Kula leki. Msuguri hapa mimi hapa. Fa mchezo nini? Njooni tena.
Wewe bwana upo?
Wewe unanijua mie?
Wewe usinibanie sauti bwana. Wewe si nani mshikaji wewe ulikuwa hapa mtaani siku mbili tatu hizi sikuoni. Ulikuwa umeenda wapi kwani?
Bangi sasa hivi ni mbaya kwa kweli kabisa, bangi zinaharibu vijana. Hivi wewe una akili timamu? Mimi na wewe tushakuonana lini? Ndo mara ya kwanza tunaonana. Wewe wanjua mimi wanjua, ushakuoniona wapi? Haya niambie.
Labda macho yangu yamepofuka. Lakini wewe nakufahamu bana, wewe mshikaji tulishadumu sana hapa mtaani. Na nishakupa adili za mademu fulani hivi nitafutie demu. Sio wewe.
We baba, wewe nisikilize. Hivyo vidredi vyako hivyo tena wewe wa Muhimbili kabisa wewe. Wewe unaonekana bangi, tena bangi haswa zimekaa kichwani. Wewe sio wa Muhimbili, wewe sio kukaa hapa sasa hivi. Wewe ni wa Muhimbili wewe. Na tena hivyo vigoli vyako hivyo nahisi wewe uchawi. Wewe wamekuloga wewe sio bure. Wewe akili hauna.
Basi sawa, hakuna shaka kama mimi ni macho yangu ndo mabovu, hamna shaka ndugu yangu. Samahani lakini kwa kufananisha, samahani. I'm sorry for kwa kufananisha na mpumbavu mmoja, sababu hata wewe wenyewe ambaye ilikuwa namtazamia kuwa ni wewe ni mjinga tu kama wewe. Kwa hiyo samahani kwa kukufananisha na mpumbavu mwenzako eh.
Ah.
I'm sorry.
Kwa mimi mpumbavu.
Ndio maana akasema samahani, mimi kosa langu mimi nililofanya ni kukufananisha wewe na mpumbavu mwenzako. Nisamee.
Ah, unanikosea wewe. Nakwambiaje? Unanikosea, ngo nikufungie vizuri nsuri. Nitakutoa busha siku nyingine usirudie tena. Ukiniona kamdomo, kamdomo punguza kamdomo. Umenielewa eh?
Unaenda wapi kwa hiyo?
Naenda kwa mwenyekiti.
Sikiliza, mwenyekiti ni mimi. Sasa hivi madaraka yamebadilika. Mimi ndio mwenyekiti wa huu mtaa. Huko unapoenda unaenda kufanyaje?
Nimeshakwambia muda tu, muda mrefu nimekwambia wewe akili hauna. Mwenyekiti gani unakaa kwenye kiti kama hiko? Mwenyekiti anaga vitu kama hivyo vibovu vibovu. Mwenyekiti una viredi? Mwenyekiti unavaa vindala chini? Wewe umevurugwa eh? Wewe sio nzima wewe.
Njoo nikusaidie, mimi ndio mwenyekiti.
Kasaidie bibi yako kandomo. Mwenyekiti gani una kandomo? Punguza kandomo yako.
Sikiliza we mpemba feki, mpemba mavi. Mimi ndio mwenyekiti.
Hebu kwenda huko. Utabangi.
Amini. Sawa, nenda utarudishwa tu. Hapa sasa wao hawaniamini. Sasa kwa sababu hawaniamini, mguu wangu nikamfurumusha mwenyekiti anipe mihuri kwa lazima, sababu mimi nakosa na vitabu vyote, nakosa muhuri tu. Yaani leo mbwai mbwai nipate mihuri nikae kwenye kiti kile. Yaani leo.
Asubuhi tu Juma Jicho yupo bwat, siombe umvuruge yeye. Juma tajali, Juma mia yusho, ugomvi na yeye mwache Juma Jicho.
Kwa nimefika au nimepotea njia? Ah, na uhakika ndo hapa hapana akili timamu mie. Mwenyekiti! Mbona langu mwepesi? Wa mwenyekiti weje? Toka tuongee, niko nje hapa. Mkuu wa mkoa. Mwenyekiti! Ina maana unisikii humo ndani? Kwanza kwa tafuta hela umejifungia ndani. Mwanaume nzima unaogopa jua. Wa mwenyekiti we. Ah. Mimi nakugongea muda wote kumbe upo chooni. Sasa mbona uitiki? Ungesikia hapa habari za hela au ungetoka kelele? Unatoka unanifungia fungia zipu mimi mkeo. Au unanitafutia nini wewe? Mbona tabia za ovyo? Haujafunza kwenu eh? Haya niambie, nakuita muda wote uko unafanya nini huko chooni?
Alafu nikwambie kitu kimoja, hapa sio kwa mwenyekiti. Na uondoke sasa hivi, polisi wanakuja hapa. Kuna maiti iko ndani huko.
Ah.
Kwa hiyo wewe sasa ukijichanganya hapa, watapita na wewe.
Hii.
Naomba uondoke. Hii unashangaa shangaa.
Mbona kama picha la Kihindi hilo?
Picha la Kihindi wapi? Ondoka kabisa, ondoka.
Mkojo.
Ondoka.
Haya.
Mkojo nenda kakojoe huko nje huko. Vipi huyu? Yale yale. Lakini huyu mbona kama mgeni? Wewe Mpemba?
Abe.
Wewe Mpemba hujaondoka bado?
Ah, sijaondoka bado ninasubiri maiti nione live live maana naonaga kwenye TV tu.
Sasa kumbe wewe ni mgeni mtaa huu.
Ah, mie mgeni lakini sina kaba mguuni.
Sasa sikia, mimi sio mwenyekiti. Mwenyekiti yupo kijana moja hivi ana nywele nywele hivi. Yule ukienda kwake anafata taratibu zote, atakuandikisha, ana mihuri, kila kitu anacho yeye. Kwa hiyo ukienda pale utamalizana naye bila shida ya aina yoyote.
Ngoja kwanza hapa sijakusikia vizuri ama sijaelewa macho yangu. Sijaamini kinachoendelea kwenye miguu yangu.
Huyo kijana huyo unasemea ndo hivyo vinywele vyake kati ya ile rangi ya pilau.
Bas, hapo hapo.
Ah, hii.
Ndio huyu. Vipi tena?
Jamani.
Unamfahamu?
Moyo wangu umefanya pa. Lakini wewe sio mwenye. Sawa. Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa vizuri. Lakini ubaya ubwege. Yaani ni zaidi ya ubaya ubwela aise. Nimemfanyia kitu mbaya yule mwamba sana kama atanielewa mimi.
Nini tena umefanya? Umegombana naye?
Tatizo yule amekaa mvuta bangi wale wa Muhimbili wale. Akili zake naona kabisa hazipo sawa. Kwa nini umempa mwenyekiti? Hamkuona watu wa maana?
Sasa yule pale, yule ndio utaendana naye. Hana shida aina yoyote.
Wewe acha kunitukana tena naye kivipi? Wewe vipi wewe?
Sio hivyo unavyofikiria wewe.
Ah, usiniletee kauli zako za ujanani.
Na kama umejichanganya, itakula kwako, atakushenyeta.
Hii, mimi nitachenyentwa. Chenyentwa ndo nini? Mimi nitachenyentwa mimi we. We baba we. We baba unakosemea adabu. Nitakutoa busha la nyuma, haunijui vizuri we. Hivi huyu anajua vizuri ananitania. Ah, hapa nitafute gia kumwingia yule kijana. Usije namuingia kwa njia ya nyuma, si njia ya mbele. Maana ishamvuruga kia Mungu. Ila nitajua cha kufanya. Mimi ndio downtown kitabu hapa jijini. Mtaa yote wananifahamu. Ya kushinda na kitu.
Oya Juma Jicho huyo, Juma Jicho kapagawa. Oya Juma Jicho huyo, akili zake hazipo sawa.
Eh bwana mwenyekiti. Nimechoka bana mambo ya kuzugazuga wenyekiti, umeambiwa unanipa unipe. Nimekuja hapa unipe dokumenti zote nikamilike kuwa mwenyekiti.
Sasa wewe ambacho unaniwe ni nini? Zunguka pita kule.
Haya, nimekuja hapa unikabidhishe dokumenti, mihuri nini, nikamilike kabisa kuwa mwenyekiti wa hichi kimtaa. Sasa fanya hivyo basi sasa hivi.
Wewe hilo daftari uliloshika ni la nini?
Ili nimeshaanza kuonoti wananchi wangu halali naotaka waishi. Likishajaa hili hakuna nobody in nobody out. Hili likijaa ambayo ulikuwa haupo kwenye oda, haupo kwenye oda. Kwa hiyo hili daftari langu ni kwa ajili ya kunotisi wananchi halali.
Sasa mbona kama umekuja kwa shari? Zunguka kule. Huu mlango mimi sifungui huu.
Wa mimi naingia nao huo.
Unaingia nao vipi? Si nimekwambia uzunguke kule.
Mzee, nitaingia nao.
Mbona wewe huna adabu wewe? Hivi kweli tutaweza kuhudumia wananchi wewe? Nimekwambia zunguka kule, huku sifungui. Natoleaje vitu dirishani? Hivi ni vitu vya serikali hapa, hatuibi hapa. Sijui unanielewa. Inabidi ni kukabidhi kwa heshima na adabu.
Kwa hiyo unasema nizunguke wapi?
Nimekwambiaje? Zunguka mlango huko haufunguki. Mbona unielewi?
Kwani hapo muhuri hautoki hapo?
Swala sio muhuri hautoki hapa. Hiyo sio heshima. Hivi ni vitu vya serikali. Unatoleaje dirishani?
Ah, wewe upumbavu. Sasa huko huko mbele mimi nakuja. Na upumbavu wako. Heshima huna wewe.
Jana mweu kweli huyu.